Guys, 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 guys. Mambo imeanza kuibuka and right now as we speak, unajua bado ripoti ya after Elvis amechukuliwa pale kwa nyumba yake akiwa amejiua, haijajulikana kiini chake kujimaliza kilikuwa nini. But kuna wenye wanasema, oh, Elvis alitumiwa, aliitwa na employer yake akakuja akampatia ile nini, akampatia ile dismissal letter, so hii kitu inaweza kuwa ilisababisha. But guys, hiyo tuweke kando, hiyo tuweke kando. So kuna watu wameanza kusema hivi, kuna watu wanasema ni kama Elvis pia alitambarizwa yani na the family ya Claire. Unaona, ni kama pia walifanya revenge. So haijajulikana ni yeye alijiua ama pia kuna mtu mwenye, unaona. 'Cause kumbukeni, huu ni Claire alichoma na acid. Ndio hiyo sura yake iliharibika namna hiyo. Mtoto wenyewe ataishi kukaa hivyo. Tuseme tu ni kilema. Ni kilema already. Kwa sasa si ule Claire tulikuwa tunajua, unaona. So kuna watu wanasema kuna possibility hii familia ya Claire labda pia ilisema pia yao wenyewe itafanya revenge. But guys, msisahau pia guilty ni kitu ingine inaweza maliza mtu, depression and all that. Labda this guy alisink into depression after amefanya hii kitu. Unajua sometimes nowadays mtu akienda afanye kitu, labda tuseme aende auwe mpenzi wake, baadaye ndo anajirudia and anaona ile kitu amefanya ni mbaya, na hapo hapo unapata wengine wanachukua kamba pia wao wanajiua. So labda Elvis Opiyo alijirudia and then pia yeye akaamua kufanya nini? Kujimaliza. But hatuko sure, we are still waiting. Tukuje tuambiwe nini kilifanyika. 'Cause hakuna, yani hakuna kifanya ilishtua watu kama hiyo ya Elvis. Hakuna mtu alikuwa anajua that this guy ati sasa hata anaweza jiua. Kwa sasa yeye ndio alikuwa, yeye ndio alikuwa muuaji sasa, yeye ndio alikuwa, We guys, wasichana, wacha turidhike na pesa yenye wazazi wetu wanatupea. Kama unajua vizuri sana huwezi settle na that man, wachana na pesa yake, wachana na vitu zake kabisa kabisa. Because kama Claire angekataa hizi vitu from the word, from the start, from the beginning ya kila kitu, haingefikia mahali ilifikia. So anasema yeye hakuwa anajua that the guy alikuwa ameoa, but later akakuja kurealize that the guy ameoa na kuna watoto, ndio maana akaamua kumdump, unaona, like akaamua tu kumwacha, but the guy hakuridhika. But kuna watu wenye wanasema Claire alikuwa anajua ukweli, cause yeye mwenyewe ndio alikuwa anashinda akitusitusi the wife wa Elvis, first wife, akimwambianga yeye ndio vile yeye ni mchafu, hajui kuoga, nini nini, vitu kama hizo. So watu wanasema Claire alikuwa anajua, ni vile tu anajaribu kujitetea. So tuassume alikuwa anajua. So if angekuwa anajua hizi vitu, kama alikuwa anajua hizi vitu zote, angekubali kukula pesa yake na saa hii angekuwa sawa. On the other side, Elvis alikuwa anajua tu vizuri sana kuna bibi, ako na watoto. Angekubali kuchukua msichana aanze kumfanyia hizo vitu zote, sijui kumlipia shule, sijui kumtumia pesa ya matumizi, sijui kufanya nini, na anajua vizuri sana familia yake inateseka. Unaona, haingefikia mahali kwenye anajua, kwa maisha yake before ilikuwa sawa. So guys, mjifunze, wasichana wadogo wadogo, mjifunze. Msipojifunza mtaendelea kuuliwa, mtaendelea kukufa. Na siku hizi wasichana pia wameacha kubaki nyuma, wameacha kushinda wakiuliwa, wakidungwa mavisu. Hata wao wenyewe wameamua kujitetea. Wameamua pia kulipisha. Ukichukua mfano like kumdunga, hata yeye anachukua na kufanya hivyo. Mmeanza kusikia hizo kesi, like cases za msichana amemaliza boyfriend. Hmm? Bibi amemaliza bwana, vitu kama hizi. Pia wao wameamua kujipigania kwa sababu wameona, hey, wanaume wamekuwa too much, kila siku msichana wa 20, wa 25 ameuliwa, amefanya, amedungwa. Mapenzi, kai mapenzi si chakula. Hata ukikaa miaka 2 hautakufa bwana, hautakufa. Hautakufa. Na huyu mtu kuja mpate amsikizani, wacha na yeye aende. Wacha aende. Niliona watu wakiuliza familia ya Mary Claire, hakuna mtu mwenye hata ashaijitokeza siku moja. Labda familia ilisema haitaki kutokea kwa media for security purposes guys, because Hakuna mtu alikuwa anajua Elvis anaweza fanya nini next. Bado right now Claire anaweza sema like najua pia anaji nini ni ile tu anajiblame, but mimi naweza mwambia asijiblame. Ilikuwa ifanyike hivyo, hiyo ndo kulikuwa kuende. Ilikuwa ifike time jamaa ajimalize. Najua tu right now vile hayuko, at least familia ni kama ina feel like iko at peace. Kwa sababu jamaa angeamua kufanyia labda familia, na sawa waliogopa kuja kwa mtandao juu wanaogopa. Unaweza kaa hivi na unajua hiyo ni kesi ilikuwa kotini. Jamaa apange njama nini mmalize mtu fulani. And that's why wali keep like walisema kamera no. Na wakaamua like kushughulikia mtoto wao akiwa off cameras. Of which na feel ni kitu fit. Si kila wakati kitu ikifanyika nyinyi wote familia mzima, shosho, guka, nyinyi kazi nini nani huko kwa mtandao. And yet hao watu wenye wamewaharm bado wanawaona. So najua mahali Claire ako. Anajiblame, anasema, "Oh, ningejua singekula pesa ya wenyewe, singekaa vile nimekaa, nini nini," vitu kama hizo. I'm very very sure. Usione hata yeye ati ako at peace. Kitu ya kwanza sura hakuna. Sura hakuna. Unless Claire apatane na ule mtu mwenye ameamua kukaa na yeye ama ule mtu mwenye anajua story yake vizuri sana, lakini mtu mwenye hajawahi msikia, hajawahi muona, hawezi kubali hata wakae meza moja, because the girl ameharibika vibaya sana, vibaya sana guys. Yo, wenye walijaribu kuona ile wakati alikuwa anafanya interview pale kwa Citizen TV, wenye tu hata kama hatukuonyeshwa sura, na sura ndio imeharibika zaidi. Tulionyeshwa tu mikono na uliona the damage, like vile amechomeka, like mkono imechomeka. Sijui kama you guys mnaelewa. What about the face? Uso inakaa nini? Uso inakaa nini? So guys, tujifunze tusichana tudogo, wacha mtu akule kitu ile yake. Tuachane na vitu zenye si zetu. Tuache tamaa. Tuache tamaa. Kama uko pale campus, mzazi ana afford kukupea tu 2,000 na ikusukume ati miezi 2, ridhika na hiyo. Wacha kutaka 20K za kila wiki na baadaye zitakuja kufanya kukatiza maisha yako. Ni nani hataki kuachieve like dreams zake? Hakuna mtu hataki kuachieve, but with this greediness, sijui nini nini, utajipata like maisha yako imekatizwa mapema na umeachia wazazi wako, like umeachia wazazi wako wakilia. Labda wewe mwenyewe ndio ulikuwa kutegemea kwa ile familia. Unadhania wazazi hata wataishi ile miaka walikuwa waishi? Kama walikuwa waishi like miaka 90, utapata wameishi like 60. Because already hiyo kitu inaanza kuwakula polepole, kuwa affect and all that, and that's where unapata mzazi hakuwa na pressure, pressure imekuja. Hakuwa na ulcers zimekuja. Unaona? Ile shida si wenyewe tunaletea wazazi. Badala si wenyewe tuzike like wazazi wetu, wao ndio wanatuzika. Ni uchungu sana. Very painful. So guys, let me know what you think. Subscribe, like, comment and share, and let's meet on our next video. And guys, remember to turn on the notification bell so that any moment I get to post, YouTube will notify you. So bye.